Wawili ambao ni Ramadhani Tembo Mwakilasa mwenye umri wa miaka 28 na Mariam Charles Mwashambwa mwenye umri wa miaka 28.
Mm.
Wote ni wakazi wa Teku Viwandani jijini Mbeya kwa tuhuma za mauaji ya mtoto Chloe Ramadhan mwenye umri wa miaka 4 kwa kumpiga fimbo sehemu mbalimbali za mwili, huku sababu ikitajwa kuwa ni baada ya mtoto huyo kujisaidia kwenye nguo alizokuwa amezivaa. Subhanallah.
Mm.
Polisi wameeleza kuwa Novemba 25 mwaka 2024 saa 2 usiku huko mtaa wa Teku Viwandani jijini Mbeya, mtoto Chloe Ramadhan mwenye umri wa miaka 4 alifariki dunia baada ya kupigwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na baba yake mzazi aitwaye Ramadhani Tembo Mwakilasa mwenye miaka 28 akishirikiana na mama yake wa kambo aitwaye Mariam Charles Mwashambwa mwenye miaka 28, wote wakazi wa Teku Viwandani.
Yaani hapa naelewa kwa nini huwa wanasema si vizuri kuwapiga watoto. Usithubutu kufanya hivyo. Imani yangu inaniambia hakuna mzazi ambaye anayekusudia kumuua mwanaye kwa makusudi.
Yeah. Mm.
Sometimes issue kama hizo zinatokea kwa bahati mbaya bila kufahamu kwamba yuko katika position gani mtoto, yuko katika hali gani ya kiafya kwa sasa.
Yeah. Mm.
Kuna story moja nimeshawahi kusoma before, kuna baba alimpiga kofi mwanaye akapata mtindio wa ubongo,
Se.
Ndio.
si ndio? Kwa hiyo imetokea, lakini walikuwa hawafahamu kama wanaweza kusababisha kifo cha mtoto wao.
Mm. Yeah. Unasema bahati mbaya tuseme.
Lakini pia upande wa pili, Rita,
Yaani hajakusudia, kutokusudia si ndo bahati mbaya yenyewe.
yeah, sure.
Yaani unapiga kwa mlengo kwamba uonye, ukanye. Lakini ndo hivyo.
Na wazazi tupunguze hasira. Juzi niko nyumbani, kipindi najiuguza pale, nilitoka kwenda dukani nikamkuta dada mmoja ni ana mtoto mdogo.
Mm.
Aise, alimpiga kofi. Alimpiga kofi yule mtoto mdogo, yani kama mwaka na nusu au miaka miwili hivi.
Ukimwangalia yule mtoto ana kama na umri gani?
Alimtia kofi lile la hasira. Yani kesa kwamba mwenyewe nikasema, ai, Jehova, hebu niangalie.
Tusaidie, ukasikia tumbo limekata.
Tusaidie hii issue.
Unajua kwenye hiki ambacho kimetokea na vingine vingi ambavyo vimetokea na vingine vingi ambavyo vinaendelea, tatizo ambalo lipo kwenye jamii kwamba huwa hatujiandai kuwa wazazi wala walezi, yani huwa hatujiandai.
Most of the time, yeah, sure.
Ninachojua mimi hapa kwamba pengine nina sehemu ambayo napata kipato, yani nina chanzo cha kunipatia kipato na nina uwezo wa kubeba ujauzito na pengine nina mahusiano na mwanaume na tunaona kabisa kwamba tutaweza, yani mtoto wetu kula, kumnunulia nguo, uniform, sijui kumpeleka shule, ni kitu ambacho tunafanya nini, tunakiweza.
Kiko ndani ya uwezo wetu, eh.
Kwa hiyo ni muda sahihi sasa hivi sisi kuwa baba, kuwa mama. Yani ni muda sahihi kwa kweli kwa sasa hivi kupata mtoto. Yani kwa kweli hapana tu, yani nipate tu mtoto kabla sijafikisha miaka 40. Kwa sababu wewe kazi ninayo, na shida gani? Baba mtoto, si uko tayari? Si kweli baby, tutafute mtoto.
Eti baba mtoto.
Ndicho kilichopo kwenye jamii. Wengi tunalifuata jukumu la uzazi wakati bado hatujawa tayari kuwa wazazi na hatujui hayo malezi yanataka kitu gani. Na je, ukiwa mzazi kuna vitu gani ambavyo unatakiwa uvidhibiti?
Mm.
Kwa sababu pia hata kwenye kumpatia mtoto kiboko, ni kosa gani ambalo unampa mtoto kiboko?
I say.
Lakini kubwa lililopo sisi wazazi, yani tatizo letu kubwa, kuna wakati tunalazimisha watoto wetu wawe watu wazima. Yani tunasahau kwamba wale ni watoto, alafu tunataka wafanye vitu kama watu wazima.
Mm. Yeah.
Yani kuna wakati unakuta mzazi unamwambia wewe tulia, usinipige kelele hivi, si ukae utulie, kitu ambacho kwa mtoto kutulia
Ni
Hakiwezekani.
haiwezekani.
ngumu.
Kwa sababu hata tukikurejelea wewe kwenye utoto wako, kwenye umri ule ulikuwa huwezi kutulia.
Yeah. Ulifanya hivyo hivyo. Mm.
Na unapozidi kumtuliza yule mtoto, kuna vitu unaviua ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo muache mtoto awe mtoto. Mtoto amejisaidia haja ndogo, amejikojolea. Ana umri gani huyu? Ana miaka 4.
I say 4.
Hivi kweli ni wewe kumchapa mtoto fimbo?
Mm. Alafu kwa
Hapo kuna ukienda kwenye
Alafu sasa sehemu
kumchangia, sio tu mmoja,
familia nyingine
mbalimbali za mwili.
mnamchangia.
unamchapa sehemu mbalimbali, kwa sababu kama ilikuwa ni kumfundisha.
Changia.
Mimi nakumbuka mama yangu, kama unataka kumfundisha, mama yetu alikuwa ana tabia ya kufinya kwenye mapaja.
Mm.
Yeah.
Na anakufinya vifinyo vyake umoja, yani awamu zake tatu. Si unaelewa vizuri kwamba hivi Yusta wewe hivi darasa tatu mzima unajikojolea.
Wote hapa tumepigwa.
Kwa nini unajikojolea? Ukijicho umeshindwa, mama nilikuwa naogopa usiku, ulishindwa kuniamsha, ulishindwa kumwamsha dada yako, usirudie tena.
Yeah.
Ukibanwa unasema. Lakini pia kuna wakati kipindi cha sikukuu tulikuwa tunanunuliwa soda, unakuta unanunuliwa soda chakula cha mchana na jioni. Kwa tena mnaambia kwa jamani, hizo soda mnywe vizuri, atakaye bwanda leo kesho anywe soda.
Yeah.
Ndo adhabu. Kwa sababu wanajua kwamba mazingira ya leo lazima tu kuna watu mvua itanyesha huko kwenye vitanda vyao. Na utaona siku hiyo kwamba achapu, ila tu adhabu yako ni kwamba wenzako wakinunuliwa soda, we haununuliwi soda.
Huo ununuliwe, yeah.
Sasa shida inakuja. Wazazi tunataka watoto wetu wawe kama sisi. Wakati hata sisi tulipokuwa na umri huo tulijisaidia kwenye nguo. Je, tungepigwa kwa namna ambavyo sisi tunapiga watoto wetu?
Tungekuwa kwenye hali gani?
Tungekuwepo.
Tungekuwepo? Tunashindwa kuzuia hasira zetu.
Yeah.
Yaani tunataka tu twende mambo, yani tunataka unakuta kuna wakati babako anakuja kabisa, unaona kwamba anawapita pale. Baba shikamo, baba shikamo, baba akija, nendeni kule, nendeni kule, nendeni kule. Tena na mama ashaona mama baba wewe sasa. Sasa watoto haya tokeni sebleni, nendeni mkacheza kule uwanjani, baadaye mrudi mwai kuoga. Ashaona kwamba hapa mwenzangu leo hayuko sawa.
Yeah.
Watoto wakipiga kelele watazidi kumchanganya.
Hawatamkera.
Kwa nini hali imekuwa vile? Kwa sababu yule mama anajua, anaelewa. Lakini sasa hivi ukute yule baba amerudi hayuko sawa, namna mke wake anavyompokea anazidi kumuongezea. Alafu sasa asira, kisa mwenzie karudi hayuko vizuri, asira zake, bwana nyinyi tulieni hapo wajinga wakubwa hivi nitawafumua.
Moto juu ya moto.
Mzazi ambaye amejiandaa kashaona kwamba mwenzangu karudi leo hayuko sawa. Kwa hiyo natakiwa kufanya nini? Hebu ngoja kwanza nikaupoze ule moto kule, nikajue nini sababu. Sasa watoto na nyinyi naya nendeni mkacheze kama muda bado unaruhusu, na kama muda hauruhusu, haya mkaoge, mkasali, mule, mkalale. Lakini sasa hivi mambo ni tofauti. Mtoto wa miaka 4 unampigaje kisa amejikojolea?
Yaani afu wanamchangia. Imagine, yani baba na mama wote namchangia. Mwenyekiti, niendelee.
Karibu.
Mimi na mambo matatu. Naomba nianze na jana niliona post Garabia ameiposti. Mtoto wake yule wa kike. Alikuwa na, si unajua mambo ya kunani kutoa uchafu puani. Katoa afu akala.
Hiyo yote tumepitia. Mimi nakuwa na chumvi chumvi hivi.
Mimi mpaka li mtu lizima kabisa nimefanya.
Yeah, yani katoa huku kwenye pua afu akalamba afu akajilamba.
Sasa
Wewe hadi kwa mtu mzima umefanya?
hai, sijui nimeacha form 4. Tuendelee.
Wow. Sema nyota wewe vingi
Hii ni ile kusema kwamba umeona,
Mkubwa
umeacha kijana kijana.
yani something so funny, baba karekodi afu kapost. Yani wote tukajikuta tunacheka na tukakumbuka mambo ambayo na sisi utotoni tulifanya nini? Tulifanya hayo mambo. Umeelewa eh? Ya, kwa hiyo nataka kusemaje? Lazima kwanza muelewe mtoto ni mtoto. Hata mchakato wa ukuaji wa ubongo wake una tofauti kidogo, na ndio maana unaambiwa huyu mtoto mimba ukishaipata toka ile day one ujue jinsi ya kuihudumia toka akiwa kwenye tumbo la mama yake. Kuna zile siku ngapi tunasema zile siku 1000 toka mimba imetungwa mpaka yes, kwa sababu huwezi ukalazimisha mtoto awe mtu mzima, na ndio maana tukifuatilia kwenye sheria mbalimbali kuna sheria za kumlinda mtoto zipo, kuna sheria za kazi pia za kumlinda mtoto.
Kuanzia mimba imeingia mpaka miaka 2.
Wote hapa tunapigaga kelele.
Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo imefanyiwa marekebisho mara nyingi nyingi tu hapo inaeleza wazi.
Exactly. Tunapigaga kelele wote kwamba jamani, mtoto, hii sheria ya ndoa hebu ifanyiwe maboresho kidogo, angalau ijulikane kabla ya miaka 18 huyu hajakuwa ni mtoto. Hata katiba inajua akishafikisha miaka 18 huyu sasa ndio anakuwa mtu mzima, anaweza hata akapiga kura. Kwa hiyo lazima tuelewe, yani kuna michakato ya ukuaji na kuna namna. Kuna sheria pia ya upigaji wa mtoto bakora imetolewa kwenye mashule. We can apply that jinsi ya kumwadhibu mtoto. That's number one. Number two, jamani jamii, sio kwamba huyu baba na huyu mama hawajawahi kusikia mtoto kapigwa akafa. Hawajawahi kusikia. Najua wamesikia na ukute walishangaa. Kuna hali fulani hivi ya kujisahau. Kuna hali fulani hivi ya kuto kujicontrol hasira yako wewe kama baba, wewe kama mama. Unakuta mtu unapiga mtoto utadhani ni mbwa yule au ni nini, wanasema paka kachukua mboga ambayo ndio ulikuwa umetenga mkale. Kuna hali hiyo ya kujisahau. Mimi ombi langu ni hili moja. Jamani, haya matukio yakitokea, jikumbushe. Ukiona mtoto amekuprovoke, mama control yourself, baba control yourself. Utakuja bila kukusudia, lakini sheria haijui. Mimi naamini huyu baba sasa hivi analia, Analia la kwanza kwanza hakutegemea kama mtoto angekufa. Kwa hiyo kampoteza mtoto hivyo.
Hasira hasara.
La pili analolia jele namsubiri kwenye hii hapa Gwajima Dorothy mheshimiwa anasema hivi, tutalisimamia.
Jamani ndio mtoto amekojoa mkuu. Na amekomenti. Wacha waende.
Sasa miaka mingapi jela hapo? Miaka mingapi? Na ushahidi kila kitu, sheria iko wazi.
Sheria siko wazi.
Yule bidada miaka mingapi jela hapo? Hakuna cha kwamba niliua bila kukusudia, sikujua mimi nilikuwa namkanya. Majuto ni mjukuu. La mwisho la kwangu, jamani, wa mama tumewekwa ndani kutuliza dhoruba. Ukiona baba ndo kawaka, mama hebu kuwa tuliza ili kuokoa jahazi. Sasa na mwanamke na wewe unawakaje?
Mama yangu alikuwa anafanya hivi. Kaona sasa hapa baba kapiga, anakunyakua anaenda kufungia chumbani sasa.
Anakufungia chumbani, anatuliza dhoruba.
Inatosha sasa, ameshakusikia. Hata ikitokea, kwa sababu kuna wakati mwingine mama naye anakopo kagafiri, yani
Anaingilia kati.
Kawaka
kawaka.
Kafadhika, baba we
naye. Ndio.
Kwa baba naye anakamata, au unakuta kama kuna dada mkubwa pale kaka mkubwa, wewe mama jamani hapana, wanamchukua.
tuliza dhoruba. Ingilia kati.
Sisi wote tuko hivyo yani. Mara nyingine umezingua ni unachezea kichapo. Mama yangu mimi alikuwa anatumia mwiko. Anakutia mpondange moja matata.
Lakini baba uko around.
Akiona anahesabu, akiona hapa imezidi. Dada zangu kule utakuta, hey, mama jamani imetosha, kashakusikia amekuelewa.
Yes.
Chumbani hapana mama, hapana. Yaani nakwambia wewe shukuru dada zako.
Umeelewa?
Imeisha hiyo.
Okoa jahazi, baba kawaka.
Na majirani, na nyinyi majirani mkisikia vunjeni hata mlango.
Okoeni jahazi.
He?
Sasa baba umewaka, mama unawaka. Nani jamani, ndio maana mkawa wawili. Sasa baba kawaka na wewe mama unawaka. Hafu kwa mtoto wa miaka 4. Kweli jamani, kweli mtoto kajisaidia, ni mtoto yule.
Unawakia kitu gani? Miaka 4 unawakia kitu gani?
Hatari kabisa. Sasa ndio.
Msikilizaji, tuandikie ujumbe mfupi maandishi.
Kupitia 0683802966.
Tunakwenda kumeza mate, tutarudi hapa.
Oh yeah.